Ujambo na karibu popote pale ulipo, karibu katika taarifa za zetu mbalimbali zenye uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na kile ambacho tumeweza kukipata, lakini pia kukifumbata kunako siku hii ya leo, ambako tunazo taarifa zingine mbalimbali tokea hapa nyumbani Tanzania, ambako taarifa hizi pia tunazo katika kuhakikisha kwamba tunakujuza, lakini pia kuweka usalama katika taarifa zetu, lakini pia uhakika na udhibitisho wa taarifa zetu mbalimbali ambazo zina kujiri Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tukitazamia kuhusiana na yale ambayo imeweza kuchukua nafasi kimichezo hapa nyumbani. Kumbuka hii ndo sayari ya kimichezo, lakini pia hii ndo hayo ndo makao makuu ya kimichezo. Nazungumzia Sport Headquarters kutoka Tanzania kupitia mitandao, na ni sehemu moja tunazungumzia Dream Online TV. Hakikisha na subscribe hapo alama ya kengele kwa sehemu salama ya wale wanapokea taarifa hizi mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana. Machali wa Arusha Football Club waliopigwa na bao 6-0 kwenye mechi ya kombe la FA. Kuna baadhi ya mashabiki waliponda wakiamini Simba ilibahatisha tu kwa vile mayanki wa Arusha walikuja kichovu, lakini ukweli Simba hii ya kocha Sven Vandenbroeck ukiingia kichwa kichwa unaumbuka vibaya. Inaonekana kocha huyu kutoka Ubelgiji amekuwa na falsafa yake ya kugawa dozi nene kwa kila timu pinzani anakutana nayo, baada ya kuwanyosha Lipuli Football Club mabao 4-0 katika mechi yake ya kuanza ligi kuu Tanzania, kumfanya ndani ya dakika 180 tu avune mabao 10. Utamu zaidi ni kwamba dozi hizo anagawa wakati akisaliwa na mechi mbili tu kabla ya kuvaana na watani wao wa jadi Young Africans, ambako ni moja kati ya mchezo utakaopigwa uwanja wa Taifa siku ya Januari 4, 2020, siku ambayo tumeshuhudia taarifa zizi mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kimechukua nafasi kwenye michezo, lakini kubwa zaidi likiwa ndio pambano linalosubiriwa kwa hamu na pande zote mbili, ikiwa ni upande wa Young Africans, lakini pia upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa kiasi kikubwa umeanza kuleta pressure za hapa na pale, mashabiki lakini pia viongozi na kila mtu akipata nafasi ya kuzungumzia mchezo huo. Wengi wao wamekuwa wakiuzungumzia kinaga ubaga, lakini pia wengine wamekuwa na sehemu ya tofauti ya kuzungumzia mchezo huo, kila mtu akizungumza kwa namna yake, lakini kwa staili yake pia. Ikiwa nyumbani Simba ilipata ushindi wa kwanza jijini Dar es Salaam, wa pili dhidi ya Lipuli tangu timu hiyo ya Iringa ilipopanda ligi kuu 2017, huku striker wake Meddie Kagere akiongeza idadi ya mabao yake baada ya kufunga moja na kufikisha 9, ili hali Hassan Dilunga HD akitaka uwanjani ama akitoka uwanjani hapo katika mchezo huo ambao kabla utarajiwa kuwa mgumu kwa Simba kutokana na rekodi za mechi zao 4 zilizopita dhidi ya Lipuli, lakini kuonyesha mambo yamebadilika chini ya Sven na Selemani Matola aliyewahi kuinoa wanaluhengo walienda mapumziko wakiwa mbele kwa mabao ama kwa bao 1-0, huku akitawala mchezo kwa soka safi kabisa liloonyeshwa kwa pande zote mbili, licha ya Simba kuonyesha soka safi zaidi kwa pande zote. Kumbuka mchezo ulichezwa kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Simba ilianza mchezo huo kwa kasi ya dakika 6 pekee. Beki wake wa kushoto Gadiel Michael alitengeneza shambulizi zuri, lakini cross yake ikimtafuta Kagere ilidhibitiwa vyema na kipa wa Lipuli Agaton Anton, ambayo kwa wageni walijibu mashambulizi dakika ya 9. Shuti kali la kiungo Kenneth Masumbuko akiwa nje ya eneo la hatari alipangua vyema na kipa Beno Kakolanya na kuwa kona iliyokosa madhara. Sven alifanya mabadiliko ya mchezo huo, wachezaji wanne katika kikosi kilichosambaratisha Arusha Football Club. Aliwachomoa Haruna Shamte, Gerson Fraga, Deo Kanda, Ibrahimu wa Jimmy Gomba na kuanzisha Gadeli ama akamwandisha Gadiel Michael, Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga pamoja na Shiboub Sharafeldin. Vinara watetezi hao wa ligi kuu walipata bao la kuongoza dakika 11 likifungwa kwa umakini na shuti safi iliyopokea krosi safi wa beki wa kulia Shomari Kapombe alipandisha mashambulizi na ikiwa kwa gambani na Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. Timu zote zilifanya mashambulizi ya kupokezana katika dakika za zaidi ya 30 zilizosalia kabla ya kwenda mapumziko, huku Lipuli wakionekana kulisaka bao la kusawazisha bila mafanikio. Kipindi cha pili Simba walirudi kwa nguvu kubwa sana. Dakika 49 Kagere alifunga bao la pili akimfunga kirahisi Agaton Aliyedhani mfungaji huyo ameotea akipokea pasi safi kutoka Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka kutoka Zambia, ambaye kwa kiasi kikubwa ndiye alianza kuifungua lango kwa kufungia goli la kwanza baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa Shomari Kapombe. Wakati Kagere akiendelea kufunga, mabeki wa Lipuli walisimama na kumwangalia mwamuzi msaidizi Kasim Safisha kutoka Pwani kama ataonyesha kibendera, lakini haikuwa hivyo. Baada ya kukosa mabao mengine ya wazi, Dilunga alifunga bao kwa penati dakika 57 baada ya mwamuzi Martin Saanya kuamuru kwa madai ya Lufunga aliunawa mpira wakati Chama akitaka kufunga mpira uligonga mwamba. Penati hiyo ambako ililalamikiwa na wachezaji wa Lipuli kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya kutokuamini kama ilikuwa na ameunawa kweli, lakini dhahiri shahiri wakati ikirudia mapicha za marejeo, wakati Azam Football Club Azam 2 akionyesha pambano hilo, niliweza kushuhudia kile ambacho wengi hawakukishuhudia kwamba alipokuwa chini aliugusa kwa mkono tena makusudi kabisa, kitu ambacho kilimsababisha mwalimu ama mwamuzi Martin Saanya kuamuru tuta katikati kupigwa na akalichukua Hassan Dilunga HD alichukua jukumu la kupiga mpira huo. Lakini dakika ya 62 Simba ilifanya mabadiliko ya kuwatoa Jonas Gerard Mkude na Francis Kahata na kuingiza Mzamiru Yassin na Deogratias Kanda. Mabadiliko hayo ilisaidia Simba kwani Dilunga kufunga bao lake la pili na la nne kwenye mchezo huo akipokea pasi safi ya Sharaf Shiboub Eldin. Ushindi huo umeifanya Simba kuzidi kujikita kileleni kufikisha alama 28 baada ya mechi 10 na 1 12 na mabao 23, huku Lipuli wakiporomoka kutoka nafasi ya 8 hadi ya 10 wakisalia na alama 18 sawa na Young Africans, ila sasa wakiwa nyuma ya vijana wa Jangwani kwa tofauti ya uwiano wa mabao tu. Simba ambako walianza na Beno Kakolanya, Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Tairo Santos, Pascal Serge Wawa, Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga HD, Sharaf Eldin Shiboub, Kagere Medi MK14, Clatous Chota Chama pamoja na Francis Nyambura Kahata. Lakini kwa upande mwingine wa Lipuli walianza na Agaton Anton, lakini Kameta Kichiba, Majige, Lufunga, Novatus, lakini pia Tangola Mwinyi, lakini pia Mgayu Nonga, Paul Saliboko na Masumbuko, ambayo hicho ndicho kikosi ambacho wenyewe waliamua kuanza nacho katika mchezo huo uliopigwa siku ya Christmas Oktoba 25. Baada ya hapo wakafanikiwa kupata ushindi wa goli 4-0 Simba Sports Club, magoli yakiwa kambani na kiurahisi kabisa na Meddie Kagere, Clatous Chota Chama, Hassan Dilunga kieka mawili, shughuli ikikamilika, kram salamu za Christmas zikienda salama, lakini pia akifungua zawadi ya Boxing Day ambao alikabidhiwa siku ya Christmas vyema kabisa ya tarehe 26, na bila hapo tukutane tena dimbani tarehe 28 dhidi ya KMC Kinondoni Municipal, ambako utakuwa ni mchezo pia kukata na shoka, Simba wakitamani kuendeleza rekodi yao ya kupata ushindi katika michezo hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kuendelea kujikita kileleni, kitu ambacho pia imekuwa ni salam njema kabisa kuendelea kufungua mwaka mpya, na kabla ya hapo pia kwenda mwaka mpya watakuwa na mchezo wa usiku ambao utakuwa huu ndio utakuwa mchezo wa mwisho, kwa maana kwamba ule wa tarehe 31 mwezi wa 12 2019, na baada ya hapo utakuwa ndo mchezo wa mwisho dhidi ya Ndanda. Lakini baada ya kucheza sasa na KMC, na baada ya hapo watakuwa wanakabiliwa na mchezo mmoja wa mwisho kwa mwaka 2019, ukisubiriwa pia kwa hamu na mashabiki, lakini pia wengi ambao wanalifuatilia soka kuona je, Simba watafanikiwa kuendeleza ushindi mbele ya kocha wao mpya Sven Vandenbroeck ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa na mwendelezo mzuri, kwa maana kwamba mchezo wa kombe la FA alifanikiwa kupata ushindi, lakini akaendelea pia kuendeleza ushindi mnono baada ya kuwapiga Arusha Football Club kwenye FA magoli takriban 6, na kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Lipuli anafanikiwa kuwapiga wanalupa Hango goli 4-0, ambako ni magoli mengi, idadi kubwa ya magoli kiasi kikubwa hilo limeonekana, lakini shughuli ikiendelea kuonekana njema kabisa kwa sababu ya kile ambacho kilifanyika kunako dimba la Uhuru, na baada ya hapo tukisubiri pambano lingine tena la KMC tukiona kama hili litawezekana tena kuendeleza ushindi, lakini pia kufanya vyema kwa klabu hii ambayo tayari imejikita pale kileleni katika kuhakikisha kwamba pia Endelea kufanya vizuri, lakini pia endelea kutengeneza ule wigo mpana zaidi katika eneo hilo la pale kileleni, kwa maana kwamba wamekuwa pale kwa muda mrefu. Young Africans kwa nafasi ya huku chini kabisa, nafasi ya 9 wakiwa na pointi zao 18, shughuli ambayo inaonekana ni pevu kweli kweli kwa sababu ya namna ambavyo timu mbalimbali pia zimeonyesha uwezo wao mkubwa katika michezo mbalimbali wanaocheza. Licha ya hivyo ni kwamba Simba wameendelea kuonekana zaidi kujipanga katika kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwa kiasi kikubwa kutokana na kile ambacho wanakihitaji kwao wenyewe, wakidai kwamba ubingwa ni pale pale. Sisi bado tutasubiri kuona itakuwaje rahisi, itakuwaje vyepesi kwa klabu hii kuweza kuibuka tena bingwa ambaye ni bingwa mtetezi mara mbili mfululizo 2017, 18, 18, 19, lakini tusubiri 19 na 20 kuone kama atafanikiwa kutoa tena ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Yote kwa yote ni kwamba wametimiza michezo yao 11 kwa ushindi, lakini pia wakipoteza mmoja na kutoa suluhu mmoja kipindi wakiwa na Awesome, lakini pia wakiwa na kocha mpya tayari wamepata ushindi mchezo mmoja wa kombe la shirikisho FA, na baada ya hapo wamepata ushindi kwenye mchezo wa ligi, lakini pia kielekea kwenye mchezo wake wa pili ambao pia unasubiriwa kwa hamu kwa kiasi kikubwa kuona je, watafanikiwa kuendeleza kile ambacho wenyewe wamekipata, kwa maana kwamba full time Simba 4 Lipuli 0, Kahata Kagere Dilunga mawili akiwa shujaa katika mchezo huo, lakini shughuli ikikamilika vyema kabisa kwa kiasi kikubwa ndivyo shughuli ilivyokuwa katika mchezo huo. Lakini pia Azam wakipoteza mchezo dhidi ya Coastal Union mpaka full time, maanake dakika 90 zinakamilika, Coastal Union 1 Azam 0. Haji Ugando dakika 51 akihakikisha karamu ya mwanaharamu inakamilika na shughuli inakuwa nyepesi kwa upande wao Coastal Union kutokea Tanga mkoa Pwani walima vitunguu hawa, na shughuli ikiwa ndivyo ilivyokamilika kwa holiday ya Boxing Day, lakini pia Krismasi ikawa njema kwa wote. Kwa hakika shughuli pia ikawa nyepesi. Nikukaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu, pale ambako tajaliwa taarifa nyingine ya kuweza kukujuza kuhusiana na yale ambayo yatakuwa yamejiri kwa wakati huo. Kwani ziko taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi hapa nchini kwetu Tanzania, hususan kunako ligi yetu ya Tanzania Vodacom Premier League. Baada ya hapo tunao nafasi kubwa sana ya kukujuza yale ambayo yatachukua nafasi kitaifa na kimataifa, lakini hususan tukijikita hapa nyumbani zaidi. Karibu tena wakati mwingine panapo taarifa nyingine, lakini ninao taarifa ya kukujuza. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana, endelea kuwa sehemu salama, kwa nimekuwa sehemu ya familia kubwa sana ya Dream Online TV, mahususi kabisa Dream Sports dawati lake zima. Tumekuwa tukikujuza haya mara kwa mara kwa sababu ya yale ambayo yameendelea kuchukua nafasi mara kwa mara. Baadaye tena.